J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel.
Tuzungumzie kidogo Simba nao pia wanakwenda kuweza kushuka dimbani na Namungo. Simba wanasafiri kuweza kuifuata Namungo. Tutarajie mchezo wa aina gani?
Ni mechi ambayo itakuwa ngumu, na ugumu wa mechi kutokana kwamba Namungo mechi ya kwanza alifungwa na Simba. Alifungwa magoli 3-0 mchezo wa kwanza. Kwa hiyo Namungo kama anataka alipe kisasi hivi. Na Namungo ambaye anajikwamua kutoka nafasi za chini huko. Ndio alishinda mechi yake ya mwisho ugenini dhidi ya Tanzania Prisons goli 1-0. Alipata ushindi huo ugenini kabisa kule. Na ni mechi ambayo ukiangalia kwa upande wa Namungo, kocha wake ni Juma Mgunda, na pengine Juma Mgunda kama ana faida kuwajua Simba kidogo baadhi ya wachezaji kule, inaweza faida hiyo. Lakini faida ya pili kwamba wanakwenda katika uwanja wao nyumbani pale Majaliwa Ruangwa, na Simba kwa hali ilivyo kwa sasa hivi, Simba Yanga hawatakii mmoja yote aidha kupoteza ama kutoka sare. Ikitokea tu sare bani, kuna kitu kitabadilika katika msimamo. Tumeona mechi ya Simba na Fountain, sare tu kaenda kabadili msimamo, Yanga kawa juu. Hivi karibuni tukaona Yanga itoka sare ukabadili msimamo. Bahati nzuri Yanga akacheza mchezo wake hivi karibuni ndio yuko juu, lakini kwa faida ya ana mechi zaidi. Ina maana Simba kama kiporo chake kikishinda itabaki vile vile. Kwa hiyo Yanga anachoombea Simba sasa hivi atoke sare ama afungwe. Kwa hiyo hata kwa Simba nao kama wana nia ya ubingwa, ubingwa ambao waliukosa misimu mitatu mfululizo wanachukua Yanga, ni lazima kila mechi wao washinde. Bado mechi zinahesabika, mechi 12 mpaka sasa hivi. Yanga mechi 11. Kwa hiyo ni mechi ambazo wanazihesabu. Kwa hiyo ni mechi ngumu, mechi inakuja pale. Lakini unaweza kaipa nafasi Simba kwa jinsi ambavyo wamekuwa bora kwa mchezaji mmoja mmoja na mwisho bora huo katika maeneo mengi, hasa eneo la kujilinda. Unajua Simba mpaka sasa hivi ni timu ambayo imeruhusu magoli machache katika timu zote. Imekuwa na ukuta mzuri, ukuta bora. Ukiongozwa na Che Malone, kina Abdulrazak Hamza, Kapombe. Pombe mpaka sasa hivi amekuwa na msimu bora msimu huu katika upande wake yule. Amefunga magoli 3, amechangia magoli 3, yani 3-3 maana yake magoli 6 pale kachangia. Kwa hiyo amekuwa na kiwango bora. Mpaka inafikia hatua kocha amtoi. Yaani mechi nyingi za Simba kocha yuko radhi amtoe Shabalala lakini amwache Kapombe. Angalia msimu huu utakuwa umeanza kocha Fadlu. Atapata, atashinda, baadaye mechi ikiwa mwishoni mwishoni pale atamtoa nani Mohamed Hussein, ataingia Valentin Nouma, lakini Kapombe yupo. Na ndio upande ambao Fadlu ndio silaha yake katika upande wa kushambulia. Kwa nafikiri kwa aina ya kikosi, ubora wa Simba, kuwaka kwa kina Elie Mpanzu ambaye ashafunga goli mpaka sasa hivi, kachangia magoli ya kufunga. Chasambi naye tumemwona sasa hivi kachangamka sasa hivi, assist 4, goli 1, kachangia magoli 5, mechi siku 11 10 na ngapi? Namba nzuri hiyo. Naona mechi itakuwa ni ngumu, lakini bado naipa nafasi Simba kushinda.
Kurejea kwa Kibu Denis mkandaji kwenye squad ya Simba Sports Club itakwenda kuongeza kitu gani sasa kwenye safu ya ushambuliaji?
Inaongeza ubora na ufanisi katika maeneo mengi na upana wa kikosi na kumpa machaguo mengi mwalimu. Unapokuwa na nyota wengi wenye ubora mkubwa ama ubora ambao unakaribiana karibiana, unampa machaguo mengi mwalimu ya kufanya. Tumeona kwa upande wa Yanga uwepo kina Pacome, Maxim, Mpia Nzengeli, mwalimu anapata machaguo mengi, anaanza na Mzize na hivyo. Na ndio maana timu imefunga magoli mengi katika upande wa mbele. Na ndio Simba hivyo hivyo kwamba uwepo wa kina Kibu Dennis, Kibu anakufa vitu viwili, kwenye ku attack na ku defense, kushambulia na kuzuia kule. Timu inapokuwa na mpira faida ya Kibu utaiona. Timu inapokuwa na mpira unaona faida yake vile vile. Ndio kinara sasa hivi kwa upande wa Simba katika upande wa michuano ya kombe la shirikisho kule. Ndio kinara wa ufungaji Kibu kule. Kwenye ligi hana goli sio? Lakini ukizungumzia top scorer wa klabu kwenye michuano ya shirikisho utamtaja Kibu Dennis mpaka sasa. Ana magoli 3 ambayo ameyafunga mpaka sasa hivi. Anaongoza si magoli 5 si 6, kwa hiyo unaona kasi yake amekuwa bora upande wa kule. Kwa hiyo nafikiri ni mtu ambaye amekuwa na faida hiyo kubwa, ataongeza upana, machaguo ya mwalimu katika kikosi.
Sasa nikushukuru sana Simbauranga.
Asante.
Inawezekana ukajiuliza, Hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.